Septemba 11 mbele ya Mheshimiwa Msumi kwa ajili ya kutaja kuona kama Mwakinyo au mwakilishi wake ameleta majibu ya madai ambayo yamepelekwa mahakamani na PAF Promotion. Tulifika mahakamani kama ambavyo mahakama ilitoa amri. Bahati mbaya sana na kwa sababu ambazo ziko nje ya uwezo wetu, tulikuta hakuna majibu ya madai kutoka kwa Mwakinyo au mwakilishi wake na wala hawakufika mahakamani. Hivyo sasa mheshimiwa alielekeza kwa kuwa anaenda likizo, shauri hili lije kwa ajili ya kutaja kwa ajili ya amri zaidi tarehe 19 mwezi wa kwanza 2024 saa 3 asubuhi.
Hapo kwenye jambo hilo ama suala hilo la amri, hebu tuweke sawa kidogo, litakuwa linazungumzia nini zaidi? Limejikita kwenye nini?
Yaani kimsingi ni kwamba sasa ni kwamba sasa mahakama itakuja kutoa amri juu ya kitendo cha Mwakinyo au mwakilishi wake kuto kuleta majibu. Kwa mahakama itaamuru sasa tuendelee kusikilizwa upande mmoja pasipo kuwepo Mwakinyo au wakili wake.
Kwa hiyo kwa mantiki hiyo kesi
Yaani kitaalamu tunaita ex parte hearing. Na hiyo ex parte hearing inapatikana pale ambapo mahakama imetoa room au haki ya mdaiwa kuleta majibu, lakini hakuleta kwa sababu anazojua yeye. Kwa hiyo mahakama inabaki haina option zaidi ya kuendelea na kile kilichopo mezani kwake ambayo ni madai ya PAF Promotion.
Kwa hiyo watakapotazama na kuyapitia madai ya PAF Promotion, wao watatoa hukumu kulingana na kile ambacho kimeletwa na PAF na sio kuangalia Mwakinyo,
Ya kimsingi ni kwamba ukishakuwa na madai ambayo yanazidi shilingi 100 ni lazima uyathibitishe. Kwa hiyo mahakama haitaenda moja kwa moja kwenye kutoa hukumu, itasikiliza madai kwa njia ya ushahidi, madai ya PAF Promotion, na itakuja kuyatolea hukumu sasa baada ya kuthibitisha madai hayo.
kwa maana kama ni ya kweli ama si ya kweli.
Yaani kuendelea bila kuwepo wa Mwakinyo hakukupi nafasi ya wewe kupewa kile ulichoomba, ila utakuwa na jukumu kwanza la kuthibitisha hayo madai yako, ili mahakama sasa itajiridhisha kupitia huo ushahidi wako kama kweli umeweza kuthibitisha madai yako pasipo shaka, ndipo sasa itaandika hukumu.
Kwa unavyotazama Barashaka Hassan Mwakinyo na kambi yake, maana yake ni kama wamejichochea moto wenyewe. Fursa ya haki ambayo walipewa ni kama wameikanyaga.
Ya kimsingi naweza kusema kwa kuanzia kwamba kwa kweli wapewa haki ya kujitetea, lakini wameshindwa kutoa ushirikiano. Lakini nachelea kusema moja kwa moja kwa sababu pia na wao ni binadamu, yawezekana kuna matukio ambayo yako nje ya uwezo wao yamewazuia kuja, lakini sasa tusubiri labda hiyo siku tuone, kwa sababu nao wana haki ya kufuatilia kesi yao. Yawezekana kuna kitu ambacho kiliwazuia kimsingi kuleta majibu. Kwa hiyo mengi zaidi tutayajua hiyo siku ya tarehe 19 mwezi wa kwanza.